Pita pita, mimi kikopo kinanishangaza na nikakopa nageuka, shangazi akanigusa hivi kwenye paja akasema, tulia.
Mm.
Tulia, upo mahali salama. Akasema sawa anti. Tukaingia ndani. Kuingia ndani kuna kajichumba, yani kile kijumba kiukweli ni kidogo dogo tu hivi, lakini ukiingia ndani yani kuna sehemu kubwa unajua. Yani kuna sehemu kubwa kwamba yani unawezekana hata ukaweka masofa, ukaweka nini, si unajua hata makabati ya nguo na vyombo unajua ukaweka mule, lakini kwamba ukiangalia hivi kimazingira ukitoka nje, sawa, yani nje ni kijibanda tu, unajua kama vile vibanda vitengeneza kimizimu mizimu vile vibanda vya vinyamkela wanaita kijadi zile, unajua.
Mm. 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 Mm.
Lakini cha ajabu kwamba kuingia ndani nimejikuta nipo katika jumba kubwa sana sana, yani nipo eneo, umenielewa vizuri?
Mm. Mm.
Lakini mazingira yaliokuwa ndani mule naye si mazingira rafiki kwa upande wa kwangu mimi au Mtanzania yoyote yule ambaye haamini masuala kama hayo.
Mm. Mm. Kulikuwaje ndani?
Kwanza nilipokaa pembezoni mwa nyumba, yani ndani ya chumba, pembezoni mwa chumba palikuwa kuna kamtungi hivi ni kadogodogo, lakini kanaonekana kanafuka moshi mwingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Kamekaa tu hivi, yani ni anga kwa, yani ni kwamba hakuna chochote labda kilichokalia hapa kati.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Yani kapo juu juu tu hivi, lakini kanatoa nini?
Moshi.
Moshi, moshi mkubwa, lakini kwamba ule moshi hauna bugza.
Mm.
Sijui labda utakuwa umenielewa.
Mm.
Tunashumu kama moshi wa ugali.
Okay.
Hauna bugza kwa mraji, ipo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ndio ipo kama vile, yani kwamba kapo juu juu tu nikajichungu fulani kidogo, tunamwona anaingia babu. Ni babu, na ninapozungumzia babu namzungumzia babu kweli au babu wa mababu.
Mm. Mm. Kwa makadirio ni kama umri wa miaka mingapi labda?
Mtangazaji,
Mm.
sijui Bibi Kidude ulibahatika kumjua vizuri.
Yeah.
Bibi Kidude kwa eji yake, simaanishi kipindi cha uzima wake, yani hapa mpaka anakuja kufariki, eji ile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yule babu anaweza hata akamwita kaka yetu wa kwanza.
Okay.
Yaani Bibi Kidude yule babu anaweza akakopa ni kaka yake wa kwanza, afu Bibi Kidude akawa watatu kuzaliwa au hata wanne kuzaliwa.
Mhm.
Ni babu, yani ni babu, yani ninapozungumzia babu ni babu, lakini cha ajabu kwamba ana nguvu zake.
Mm. Mm.
Yaani sura, binadamu hapana. Hapana.
No.
Hapana. Kuna binadamu ajabu sana. Siamini, yani kwa kifupi siamini kwa kile nilichokiona.
Alikuwa na maajabu gani huyu baba?
Siamini. Siamini kwanza. Mimi ilionishangaza kwanza first age aliyokuwa nayo, alafu ile sura yake kwamba si sura kusema labda sura eti kama ya kwangu mimi au wewe mtangazaji au mtu mwingine, umenielewa vizuri?
Mm. Mm.
Masikio ni ya design ya peke yake, umenielewa? Yani yamekaa hivi, yamelepeta tu hivi, umeona?
Mm. Mm.
Kiukweli mimi alikopo ananitisha. Yani nikopo naogopa, yani mimi mpaka nikopo narudi hivi nyuma, unajua hivi?
Mm.
Yani narudi hivi nyuma hivi, unajua? Auntie ananiambia tulia.
Mm.
Tulia.
Ukumuuliza huyu ni nani?
Yeye alichoniambia kwanza tulia.
Mm.
Umeona? Tena akaniambia kabisa tulia, punguza mapepe.
Mm.
Unahitaji mafanikio. Mafanikio hayaji bure.
Mm.
Mafanikio yanatafutwa.
Mm.
Sawa? Kwa hiyo vumilia. Hii ndio kwanza tunaanza.
Mm.
Sawa? Kwa hiyo kama uliishi na umaskini kwa miaka yote ile na ukaweza kuvumilia, je, utashindwa vipi kuvumilia hili jambo kwa muda mchache sana?
Mm. Mm.
Umeona? Ili mradi kufikia utajiri.
Mhm.
Kasema sawa anti. Nimekubaliana na hilo.
Mm.
Sawa, nimekubaliana na hilo anti. Lakini anti, mimi nikiwa kama binadamu kuogopa kupo. Akasema hivi humu ndani unaona kuna mzimu au kuna mdudu? Sisi sote ni binadamu, mbona mimi siogope?
Mm.
Nikamwambia basi anti, nimeogopa ili mradi
Mm.
mambo yasije yakawa makubwa sana.
Mm.
Umeona? Na pale nilipokuwa nilijihisi yani ni bora hata angenichukua JWTZ ningeondoka kuishi kambini kuliko yale maisha niliyoishi pale ndani ya muda mchache sana.
Mm.
Yani nilijihisi kama nipo katika sijui shimo gani, sijui nipo wapi.
Mm.
Yani mimi nilijihisi kwamba tayari nimeshakufa.
Kulikuwa kuna watu wengine ama ni nyinyi tu?
Hapana, ni sisi watu watatu. Lakini hizo kelele na shangwe zilizokuwepo mule ndani au yale maeneo yaliyotuzunguruka, hapana, milio mamilio mamilio ya wadudu utasikia nini mara yani ni maajabu matupu tu, lakini kwamba uoni watu, uoni nini, unaona bwana.
Mm. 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 Mm.
Zaidi ya kale kababu tu kapo pale, kananiambiaje? Njoo, sogea. Alichokifanya Akakishusha kile kijichungu, sawa, kachukua kajifimbo kake, akapiga chini, kile chungu kikashuka. Siko kuhadisiwa, sikuwa kwenye njozi, ni live kwa macho yangu kushuhudia.
Unaona.
Kashusha chungu kutumia fimbo ile. Kushusha chungu, ananiambia, wewe, sisi tumekuchagua, tunakujua tangia uzaliwa wako, wewe ni mtoto wa fulani, binti fulani, baba yako ni fulani, bini fulani, tunakujua tangia uzaliwa wako, umezaliwa tarehe hii, mwezi huu, mwaka huu. Nani kweli ni ukweli mtupu alichokizungumza, na unahitaji mafanikio na una kipaji kizuri, tunatumaini huenda wewe ukawa ndio Africa Music. Yani mimi ndio mwenye muziki wa Afrika. Kasema sawa baba, kwa hiyo tulia. Sauti yake ni ya kwangu, yani ni kama ya kwangu mimi na wewe, yani ni ya kawaida, lakini ni mzee, sijui umenielewa vizuri. Akasema sawa baba, nimekubali. Akasema kaa hapa, simama hapa juu ya kichungu, sijui umenielewa vizuri. Simama juu ya kichungu hapa. Akasema mimi nisimame juu ya chungu? Babu, chungu mbona ni cha kinatoa moshi hivi, sio cha moto? Akasema wewe simama, uoga wako ndio umaskini wako. Tulipata muda mrefu sana kukuhangaikia na kukulea, sisi tumekulea sawa, tumekulea, lakini mimi najua nililelewa na bibi yangu na alinipenda sana bibi yangu, na hakuwa na imani hizi za ajabu ajabu hizi. Eti wanasema kwamba walinilea na walipata tabu sana kunihangaikia mimi, kunitunzia mali yangu, yani ni kipaji changu. Kwa hiyo sasa muda umefika wa wao kula matunda yangu, kwamba mimi ndo nitakayetafuta, lakini kupitia nguvu zao. Sikubisha, akasema sawa, simama hapa. Mimi nikasimama, lakini nikijua kabisa kwamba nikikanyaga kichungu ni lazima nivunje au kitenguke hivi. Nilivyokanyaga huku, nilivyokanyaga huku, ule moshi wote ukaja, likawa kama shuka limenifunika leuvu. Nakuja kutaaluki, najikuta nipo sehemu nyingine kabisa, yani ile ni dunia nyingine, ni dunia nyingine, ni dunia nyingine. Hapana, hakuna, hapana,
Ilikuwaje? Hii dunia ilikuwaje?
hapana, ile ni dunia nyingine, huku haipo. Hapana. Duniani kuna changamoto.